Kitabu hiki cha Hesabu kinaitwa Hesabu maana walifanya hesabu ya idadi ya watu. Lakini nilipokuwa ninasoma kitabu hiki Hesabu, naona vile vile hesabu nyingine ambayo unapaswa kufanya katika kitabu hiki ni hesabu ya manunguniko. Maana ni kitabu cha manunguniko cha wana wa Israeli. Zaidi ya mara 14 utawaona ukifanya hesabu wakinungunika. 11 ni sehemu moja hapo ya manunguniko ya wana wa Israeli. Nasoma kutoka aya ya kwanza. Kisha hawa watu waliokuwa kama wananungunikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira yake zikawaka, na moto wa Bwana ukawa kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamuomba Mungu, na ule moto ukakoma. Jina la mahala pale likaitwa Tabera, kwa sababu huko moto wa Bwana ukawa katikati yao. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa katikati yao wakashikwa na tamaa wana wa Israeli, nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikitiki. Matango sasa ni nini kwa wale ambao wanajua Kiswahili? Matikitiki ni nini? Na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutamani isipokuwa hii mana tu. Isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bendola. Watu wakazunguka zunguka na kujikusanya, kisha wakaisiaga kwa mawe na ya kusiaga au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoingia marango wakati wa usiku hiyo mana iliyoanguka pamoja nayo. Basi Musa akasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu malangoni pa hema yake, na hasira ya Bwana zimewaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitendea uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, mimi niliwatungisha mimba watu hawa wote? Je, mimi niliwazaa hata ikawa wewe kuniambia, haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anayenyonya, uende nao mpaka nchi niliyowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanalilia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana kunishinda. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru siku hii ya shukurani.
maana ya baraka nyingi, na wakati wa sasa tungependa kushukuru kwa ajili ya baraka ya neno lako. Maana hili neno lako ni kama chakula, tunapokila tunashiba. Na hivyo basi tunakushukuru maana umeacha kanisa lako likiwa na neno hili lako. Tuongoze kulifahamu, kulijua, na ili tukaweza kulitenda hili neno lako katika hali zote. Tukupa sifa wakati wa sasa, tunaomba kwamba utuongeleshe, maana haya ndiyo maombi yetu katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Amen. Miaka kadhaa iliyopita tulianza kuwa na siku ya shukurani katika kanisa hili. Tuliona ni vyema watu kama familia kujileta mbele za Bwana katika madhabahuni mwa Bwana. Kwa wale ambao ni wageni, mtaona jinsi ambavyo tutakavyofanya hili jambo. Kila familia itakuwa na nafasi ya kuja katika madhabahuni mwa Bwana kuleta shukurani zao kwa mengi ambao Bwana ametutendea. Utakaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza na katika Agano la Kale, utaona ya kwamba ilikuwa ni desturi ya wana wa Israeli kujiadhimisha wao wenyewe mbele za Bwana. Kujiadhimisha mbele za Bwana. Kuna jambo ambalo linakuja wakati wewe mwenyewe unajiadhimisha, unajileta na miguu yako mbele za Bwana. Hata kule kuja tu ni kuleta shukurani zako. Kuna jambo ambalo linafanyika katika fikra zako na moyo wako kujiadhimisha mbele za Bwana. Kuna uwezekano ya kwamba ungeleta zile shukurani ukiwa nyumbani kwako, ama ukiwa kule nje ya kanisa, ama ukiwa na mtu mwingine. Lakini kuna jambo ambalo ni maalum katika wewe mwenyewe kujiadhimisha mbele za Bwana. Samueli alitaka yeye na familia yake wajiadhimishe mbele za Bwana, na hata akamwendea mke wake Hana akamwambia, ni wakati wa kwenda kutimiza nadhiri tulioiweka mbele za Bwana. Na Hana akamwambia, bado wakati wangu haujafika, mimi nitajiadhimisha kivyangu. Na wakati ule ulifika, na Hana akawa na nafasi ya kujiadhimisha mbele za Bwana. Sio mtu mwingine, lakini yeye mwenyewe ajiadhimishe mbele za Bwana. Na siku hii ya leo unao nafasi ya kujiadhimisha mbele za Bwana na kuleta shukurani zako. Usikae kule pembeni, ama usione wengine wakija usidhanie ni kwamba ni watu speciali. Ni kila mtu ajiadhimishe yeye na familia yake, maana Mungu hupendezwa na watu wanapoleta shukurani zake. Kabla tujafanya hivyo, nataka kuleta ujumbe ambaye kichwa chake ni hatari ya kutokuwa na shukurani. The danger of ingratitude. Kuna hatari ya kutokuwa na shukurani. Ambia jirani yako, the danger of ingratitude. Mwambie hatari ya kutokuwa na shukurani. Neno lake Mwenyezi Mungu ni bayana ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tushukuru. Sisi hatushukuru kwa vile hali ni hali iliyo. Sisi hushukuru kwa vile ni mapenzi ya Bwana kuwa na shukurani. Neno la Bwana linasema kwamba shukuruni katika hali zote, maana ni mapenzi ya Bwana mshukuru. Si ya kwamba kuna hali zingine ambazo katika maishani mwako utatafuta sababu ya kushukuru, hautaona sababu ya kushukuru, lakini unashukuru kwa vile ni mapenzi ya Bwana katika hali zote. Sisi hushukuru katika hali mbaya, maana Mungu tuna imani ya kwamba atatubeba katika hali zile. Tunashukuru katika hali mbaya, maana tunajua kwamba Mungu hatatuacha. Tunashukuru katika hali mbaya, maana katika hali ile bado Mungu ni Mungu na ameketi katika kiti chake cha enzi. Sisi hushukuru katika hali nzuri, maana mambo yote mazuri yatoka kutoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye hutubariki na vitu vyote vizuri. Sisi hushukuru katika hali nzuri, maana Mungu ni mzuri kuliko uzuri ambao ametupa. Na hivyo basi tunampaa kushukuru katika hali zote. Hapo awali nilisema ya kwamba yeye Hana alishukuru kwa ajili ya baraka ya mtoto. Yeye Danieli alishukuru katika hali nzito. Wakati mmoja wanafunzi wake Yesu Kristo walitundikwa mijeredi kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na neno la Bwana linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba walitoka huku wakimsifu Bwana wakishukuru, maana wamehesabiwa kuwa wanastahili kuudhiwa kwa ajili ya hili jina lake Yesu Kristo. Hata katika mapigo yao walishukuru Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3:15 nasema ya kwamba maombi yetu na yawe na shukurani. Sio tu maombi, lakini maombi yetu na yawe na shukurani. Na siku hii ya leo tutajifunza hata kushukuru katika hali ngumu. Yesu Kristo Alituonyesha jinsi ya kushukuru katika hali ngumu. Wakati mmoja na kujua kwamba Yesu Kristo alikumbana na hali ngumu ya kwamba kulikuwa na kundi kubwa la watu 5,000, hawakuwa na chakula. Kukawa chakula kilichokuwa mahala pale ni kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Sijui kama ni wewe ambao unakumbana na watu 5,000 kama vile Musa alivyokumbana na watu ambao walikuwa na chakula, lakini chakula hiki ambacho walikuwa nacho ni mana, walikuwa wamezoea mana, sasa wanataka nyama. Hasa unajua watu, hakuna watu ambao wanakuwa na hasira kama watu ambao wenye njaa. Wanasema hungry man is a angry man, yeah? Yaani mtu ambaye ana njaa ni yule mwenye ana hasira. Yaani watu ambao wana watu 5,000 wamekuzingira na wanafunzi wako wanaenda mahala pale wanakuletea mikate 5 na samaki wawili. Wewe ungefanya nini? Wewe unafanya nini wakati ambapo kuna upungufu katika maishani mwako? Wakati payslip yako mahitaji ni makubwa kuliko pesa ambazo uko nazo. Wakati ambapo hata hujapata mahitaji, hujalipwa mshahara na mtu ambaye anakudai ama pesa ambazo amekudai, what do you do? Neno la Bwana linatuambia kwamba Yesu Kristo alichukua mikate 5 na akachukua samaki wawili, akafanya nini? Akashukuru. Imagine, akashukuru. Yani, si imagine venye alikuwa anaambia baba yake. Yani, what is there to give thanks about five loaves and 2 fish when you have an audience of 5,000? Mwenyezi Mungu hupendezwa na shukurani. Ni mapenzi ya Bwana tuwe tunashukuru. Vile vile ila alirudia hilo jambo wakati ambapo alienda kulisha watu 4,000. Wakati mmoja Yesu Kristo alimpoteza rafiki yake ambaye anaitwa Lazaro. Hata neno la Mungu linasema ya kwamba Jesus wept, ya kwamba akalia. Alipokuwa amechelewa kufika mahala pale, wakati ambapo alifika mahala pale, neno la Bwana linasema ya kwamba alipoambia watu waondoke akabaki peke yake. Alisema maneno haya kwa baba yake. Alisema maneno haya ambayo amenukuliwa kitabu cha Yohana. Alisema, I thank you Lord because you have heard me. Alishukuru Mungu hata katika kifo cha rafiki yake. Si Mungu atupe moyo wa shukurani hata katika hali ngumu. Maana kuna hatari wakati ambapo tuna moyo ambao ni wa kutoshukuru. Tofauti ya kushukuru ni kutokuwa na shukurani. Tofauti ya gratitude ni kuwa ungrateful, ingratitude. Hii neno lake Mwenyezi Mungu linatuambia kwamba tunapaswa kuwa na shukurani katika hali zote. Lakini tunapotazama wana wa Israeli ni mfano mzuri wa watu ambao hawakuwa na shukurani, watu ambao hawakuwa na shukurani. Kitabu hiki cha Hesabu kina mara karibu 10 za wana wa Israeli wakinugunika badala ya kuwa na shukurani. Walinugunika wakati ambapo walifika katika bahari ya Shamu na wakawa hawawezi wakapita. Walinugunika wakati ambapo walikuwa kule kwenye Mara na maji yakawa ni makali. Walinugunika wakiwa jangwani, lile jangwani ambalo inaitwa the desert of Sin. Walinugunika wakati ambapo walipewa mana na hawakuwa na nyama, mahala ambapo tumesoma siku hii ya leo. Walinugunika wakati ambapo walikosa maji kule Refidimu. Walinugunika hata wakaweza kuchonga mchongo mwingine wakati ambapo Musa alikuwa ameenda, maana alikawia. Walinugunika wakati ambapo walikosa chakula pia jangwani, katika kitabu hiki ambacho tunasoma katika kitabu cha Hesabu 11. Na walinugunika wakati ambapo hawakuweza kuingia katika nchi ya ahadi katika wakati. Ni kitabu cha manuguniko. Ni kitabu cha manuguniko. Sijui kama wewe kuna wakati ambapo umeshaifanyia mtu jambo na ulidhani ya kwamba atakushukuru na akakosa kushukuru. How did that make you feel? Unajua nikisema watu watoe story zao za jinsi ambavyo wametendewa katika maisha haya. Na ndipo hata mwingine alisema ya kwamba tenda wema, nenda zako. Maana tunaishi katika wakati ambapo watu hawana shukurani. Yeye Paulo katika kumwambia Timotheo kuhusu siku za mwisho, alimwambia jua haya Timotheo ya kwamba siku za mwisho kutakuwa siku za hatari nyingi. Watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda pesa, wenye majivuno, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasiokuwa na shukurani, ungrateful. Yaani watu katika siku za mwisho, one of the thing ambao watakuwa nao ni ya kwamba hawatakuwa na shukurani. Na hivyo basi Watu si ya kwamba tu hawana shukurani kwa Mungu, hata kwa binadamu zao, hata kwa binadamu wenzao hawana shukurani. Hawana shukurani kwa watu ambao waliowatenda wema. Hawana shukurani kwa watu ambao hata wengine ni wa familia unawasaidia, hawana shukurani. Yaani watu wamekuwa na hii mentality ambao they are so entitled. Entitlement. Watu wanaona ni haki yao kupokea, lakini hawana shukurani. Neno la Bwana linatuombea kwamba sisi ni tuwe tofauti. Ulimwengu unafunza watu kutukana mambo yalipo mabaya na kutoshukuru ama kujivuna mambo yanapoenda vizuri. Neno la Bwana linatuambia kwamba katika mambo mabaya tunashukuru na katika mambo mazuri tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru katika mambo mazuri. Watu hawana shukurani. Katika mwaka wa 1860 kulikuwa na meli pale Chicago, Lake Michigan, iliyo vunjika na ikaanguka, na watu wengi wakakuwa wamezama. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anajifunza masomo ya theolojia pale Chicago, anaitwa Edward Spencer. Ile bahari wakati mwingine inapata barafu, maji baridi kabisa. Na yeye alipoona meli imevunjika, alikuwa na uwezo wa kuogelea. Na hivyo basi aliweza kudive, ana dive chini kabisa, na uwezo wa kudive, anashika mtu mmoja, anang'ang'ana na yeye, anamleta juu, anamuokoa. Akiona ameokoa mmoja, anarudi. Inaambiwa ya kwamba huyu Edward Spencer aliokoa watu wengi sana siku ile, sijui idadi yao. Lakini kwa vile maji yalikuwa baridi, baada ya kuokoa yeye afya yake ilianza kuzorota baadaye. Na baadaye, baada ya miaka michache aliweza kufa. Inanukuliwa katika mazishi yake, hakuna hata mtu mmoja ambaye alimuokoa aliyeattend mazishi yake. Yaani watu wote ambao waliwaokoa hawakuona haja ya kuja mazishi yake. Watu ni wenye kukosa shukurani. Na neno la Mungu siku hii ya leo latuonya kuhusu hatari iliyopo wakati ambapo wewe haushukuru. Hatari ya kwanza, hatari ya kwanza. Kutoshukuru hupelekea kiburi. Ingratitude breeds pride. Kutoshukuru huleta majivuno. Wana wa Israeli walipokuwa Misri waliteswa. Oh, wacha nikwambie, hawa wana walipitia mambo magumu. Maana Farao aliwatawala na mkono wa chuma. Na hata aliposikia kwamba ataokolewa, yeye alifanya kazi yao ikuwe ngumu. Maana alikuwa wanajenga matofali kwa kupigwa mijeredi. Yaani ulikuwa ni utumwa. Ilikuwa ni utumwa. Mungu akawaangalia na huruma zake, akamtuma Musa na ili akawaokoe kutoka na Farao. Wakati ambapo Musa amewaokoa, amewapeleka jangwani, hata wamesahau. Ambia jirani yako usisahau. Unajua kusahau ni kiburi. Wanapokuwa kule jangwani, sasa sikia vile ambavyo wanavyosema, wakawa hawana chakula. Mungu akawapa mana, chakula ambacho kimesifiwa hapa kuwa kizuri na kitamu kama asali. Lakini sasa wanajivuna, wanasema afadhali tungelikuwa kule Misri, afadhali tungelikuwa kule na ili tule. Hiyo majina inani confuse ya Kiswahili. Wanasema nini? Wacha kwa tikitiki maji, wanasema nini nyingine kabla ya tikitiki maji walikuwa wanasema nini? Matango. Afadhali tungelikuwa kule tule matango. Afadhali tungelikuwa kule tule vitunguu saumu. Afadhali kule tulikuwa tunakula na tunashiba. Uniambie kama hayo si majivuno ama kiburi. Yaani ukilinganisha utumwa na vile Bwana amekutendea, unasahau na yale Bwana amekutendea. Wakati mwingine ni vizuri watu huomba na usema, Bwana, oh, unikumbuke, uniponye. Oh Bwana, naomba kwamba ukainua ndoa yangu. Oh Bwana, naomba kwamba ukainua biashara zangu. Oh Bwana, naomba kwamba ukanifungulia nafasi nikaenda ng'ambo. Oh Bwana, naomba kwamba ukainua mziki wangu ambao nataka kukuimbia. Oh Bwana, nataka unifanyie haya. Na wakati ambapo Bwana anakutendea yale, unaanza kuwa na kiburi na kujiinua.
Unaanza kusema ni vyema kule ambapo nilikuwa, hata nilikuwa way better. Afadhali Mungu ungeniacha mikononi mwa Farao na I was thriving. Tulikuwa tunaendelea vizuri mkononi kule, ilikuwa ni mambo mazuri. Ambia jirani yako acha kiburi. Hawa wana wa Israeli nao ni wengine. Hivyo ndivyo kutokuwa na shukurani inavyokuwa. Yaani hawakushukuru Mungu kwa maana, hawakushukuru Mungu kwa kuwaokoa, hawakushukuru Mungu kwa umbali ambao wamewaleta. Sasa wanakumbuka yale ambayo yamepita. Jambo la pili, maana nataka tuingie katika hali ya kuomba. Kutokuwa na shukurani huharibu uhusiano. Destroys relationships. Hata katika maisha ya kawaida, usipokuwa mtu wa kushukuru, uhusiano zinavunjika. Na ni vizuri kuchukulia mambo na yani kuwa tu ni mtu wa shukurani kila wakati. Uhusiano za watu hawa zinaendelea kuzorota. Hawa watu wanaanza kunungunika machoni pa Mungu. Yaani uhusiano wao na Mungu unavunjika. Wananungunika. Neno la Mungu linasema pale mstari wa kwanza, walinungunika katika uwepo wa Mungu. Ni kama yule ambaye anasema hapa, ilikuwa anasema kwamba anaandika hapa, haikuwa private ati manunguniko, mtu ananungunika chini ya maji. Ilikuwa ni kuja pamoja na kwenda katika uwepo wa Mungu kuleta malalamishi yao na jinsi ambavyo Mungu hajatendea haki. Hata hasira ya Mungu ikawaka. Hata hasira ya Mungu ikawaka. Lakini si hayo tu. Si ya kwamba tu walivunja uhusiano wao na Mungu, walivunja uhusiano wao na Mose. Mose akawa sasa ni mtu kama amekuwa depressed. Maneno ambayo Mose anatajia Mungu hapa ni maneno ambayo hata hutadhani ya kwamba mtumishi wa Mungu anaweza tajia. Ni maana kama Mose amekuwa depressed, maana sasa watu wamekuja wamenungunikia. Panapo manunguniko hata hapana upendo, hapana kuwa na umoja, hapana maendeleo. Kanisa ambalo lina manunguniko haliendi mbele. Watu ambao wana manunguniko katika familia hawaendi mbele, maana hawana na shukurani. Palipo na shukurani, watu huwa na furaha na umoja na huenda mbele. Musa anakasirika maana uhusiano wake na watu umevunjika. Anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, umenitendea uovu upi? Anaambia Mungu kumtendea uovu. Mungu ni mwenye haki, hajaitendea mtu uovu. Anamwambia hawa watu, kwani nini nimewazaa? Sikia vile ambavyo Musa anavyoambia Mungu. Mlisema vile ambavyo Musa alivyoambia Mungu. Anamwambia kwani ni mimi niliwanyonyesha? Unamwambia nibebe mgongoni mwangu. Musa amekuwa depressed na amefika mwisho. That's what kukosa shukurani kunafanya. Kunafanya familia zinavunjika. Bwana mmoja aliulizwa na mke wake kwa nini hata hajai shukuru kwa bidii yoyote ambayo anafanya kuleta furaha. Mke alikuwa anajibidisha kuleta furaha katika ndoa yao. Akamuuliza kwa nini hajai hata shukuru hata mara moja. Akamwambia, wewe mwanamke, wewe hauoni kazi ambayo mimi nafanya kule nje ya bidii kwa ajili ya kusimamisha familia hii, ushinde hapo ukisema ya kwamba ni kushukuru kwa yale ambayo umetenda. Miaka miwili baadaye mke akafa na akamzika. Baada ya miaka mingi huyu jamaa alikuwa peke yake akiwa na upweke. Na siku moja akiwa katika chumbani venye mtu huwa anaangalia vitu, akakutana na jano ya mke wake ambaye alikuwa ameandika. Na katika ukurasa mmoja aliona mahala pale umeandikwa, I wish ungeshukuru kwa ajili ya juhudi zote ambazo mimi hufanya kwa ajili ya kuimarisha ndoa yetu. Na kwa vile alikuwa anaandika na kalamu ya rangi, aliona rangi ile imekuwa soaked, yani imesokwa page, maana mke wake alikuwa akiandika yale katika hali ya machozi. Yule jamaa naye akaanza kulia, akasema, it's too late to thank my wife. She is long gone, ameenda. Wacha nikwambie, kutokuwa na shukurani kunavunja uhusiano. Kuna watu wengi katika maishani mwako unahitaji kushukuru. Na kando na kuja katika uwepo wake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, think about people in your life that you need to thank. Don't take people for granted. Usiwachukulie watu kama kuwa ni kawaida. Hapana. Chukua watu, maana inavunja uhusiano. Uhusiano, ukiangalia the next page, uhusiano katikati ya Musa na ndugu yake na dada yake Miriam na Aroni utakuwa umeharibika, maana ya manunguniko bado. There will be broken relationship even in that family, kwa watu kutokosa shukurani. Uhusiano nyingi zinavunjika kwa watu kukosa shukurani. Sio tu uhusiano wetu na Mungu, bali uhusiano wetu na watu. You also notice watu who gravitate around watu ambao ni wa shukurani. Usisi kama umeshai notice, People like to hang around watu ambao wana shukurani. People will always gravitate around you if you are a grateful person. Ukiwa ni mtu wa shukurani, you'll be like a magnet attracting people around you. Wacha kuuliza kwa nini wewe unakuwa peke yako, hakuna mtu ambaye anataka kukuongelesha. Maybe ni kukosa shukurani. Maybe you don't recognize people. I shouldn't say recognize. I should say you don't appreciate people. Yaani hauwezi kuweza kushukuru watu katika wale ambao wanakuzingira. Maana kukosa huku shukurani, huku kukosa kunavunja uhusiano. Ingratitude ni jambo ambalo huleta majivuno, na Mungu hupinga wenye majivuno na huinua walio wenye kunyenyekea. Ingratitude ni jambo ambalo huvunja uhusiano, na ingratitude ni jambo ambalo inhibits God's work. Yani zinakataza Mungu afanye kazi. Ingratitude inakataza Mungu kufanya kazi. It inhibits God's work. Katika kitabu hiki ukiendelea kusoma, hawa watu, I think they had a valid concern. Maana Mungu aliwapa mana kila siku, na mana ilikuwa ni chakula cha ajabu. Mana ilikuwa ni chakula ambacho ni nutritious. Unajua siku hizi tunaambiwa kuishi kukula balanced diet. Hii mana ilikuwa ni chakula ambacho kilikuwa na vyakula vyote na vitu ambavyo ni muhimu katika mwili wao. Kilikuwa ni chakula kitamu. Lakini wao sababu walikuja mahala hapa, walisema ya kwamba tutatoa wapi nyama? Na watu wanapenda nyama. Nyama ndio ambayo ilifanya wafanye hivi. Mose hata anauliza Mungu, hata kama ni nyama, hawa watu wote tutatolea wapi nyama? Watu huwa wanapiga kelele kwa kile ambacho hawana. Wakati mwingine watu hawashukuru kwa kile ambacho Mungu amewapea. Wao hushukuru Mungu kwa kile ambacho wao hupiga kelele kwa kile ambacho hawana. Msichana mmoja ambaye jina lake ni Christina alikuwa na kansa ya nervous system, ugonjwa ambao ni mbaya sana wa kansa, and she was dying with a lot of pain. Cancer ya nervous system. Na hakuna kitu ambacho dawa ambayo angeliweza kupewa na ili akaweza kupona. Wakati mmoja alitembelewa na waandishi wa habari, na wakati walimhoji kuhusu ugonjwa, mwandishi mmoja alimhurumia, akamuuliza Christina, Christina, wewe hauna maisha mengi ya kuishi, ungetaka nikufanyie nini? Christina alijibu akasema mambo haya. Akasema, I don't know. I have 2 books and I have a doll. I have everything I need. Ya kwamba nina vitabu viwili na nina doll yangu. Nina kila kitu ambacho nahitaji. Think about it for a minute. Unajua ukianza kuandika list, bucket list ya vitu ambavyo hauna na vile ambavyo unahitaji na mahala ambapo utakapotaka kwenda, utajikuta umeandika siku nzima na umesahau na mengi ambayo Bwana amekutendea. Hawa watu hatusikii wakisema ya kwamba Bwana, tunakuja kushukuru kwa ajili ya mana, tunakuja kushukuru maana hatujakufa jangwani kwa ajili ya njaa, hatujakuja tumekuja kushukuru kwa vile umetupa chakula hiki, na ikikupendeza Mwenyezi Mungu tuongezee nyama ni vyema. They did not bring their prayer with thanksgiving. Neno la Bwana linasema ya kwamba make your prayers with thanksgiving. Wao walikuja kupiga kelele kusema ya kwamba hiki chakula cha mana siku mzima ni kama tumetosheka katika miili yetu, tunahitaji nyama. They came to complain before the Lord. They did not bring their prayers. And when they came to complain before the Lord, they came to complain before the Lord. Si ya kwamba Mungu hangelileta nyama. By the way, Mungu alileta nyama. Ukiendelea kusoma katika ule mlango, aleta ile nyama ambayo inaitwa quail. Si unajua quail? Zikaanguka huko. Wakachukua. Na neno la Mungu linasema kwamba walipoenda kula bado zikiwa mdomoni mwao, Mungu akawaua. God killed many of them. Mungu angewapa nyama kwa furaha na wakule na ziwabariki katika mili yao. Nakumbuka hadithi ya wale 10. Na wale 10 walipoenda wakaomba kuponywa, ni mmoja ambaye aliru. Na ni mimi nadhani ya kwamba hii idadi ya mmoja ni picha kamili ama taswira kamili ya mambo yaliyo siku hii ya leo. Katika watu 10 ni mmoja. Katika watu 10 ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nyinyi mnaona ni nani hapo mmoja? Ama mnasema ni mchungaji. Ambia jirani yako mimi nataka kuwa ule mmoja. Yaani kwa 10 ni mmoja ambaye alifanya nini? Alirudi. Watu 10 walienda na wakaenda. Na mimi wakati mwingine unajua tuna wablemingi, tunaona ni kama watu wale ni kama kwa nini walienda? Why, kwa nini hawakurudi?
Kunaweza kuwa kuna sababu nyingi. Mtu anameona ameponwa. Familia yake ilikuwa imemrusha nje. Hajaona mke wake, hajaona watoto wake. Wewe ukiponywa utakimbia kwa mke wako na watoto wako kwanza, ama utarudi kwa yule alikuponya? Kuna mwingine alikuwa na biashara, ameponywa, sasa yuko tayari. Kuna dili ilikuwa karibu hivi kwa wakati ambapo walitoka nje ya kambi. Ataenda kuangalia dili liliva ama ataenda kushukuru yule ambaye alifanya nini? Sasa unaona walikuwa na sababu tosha za kwenda. Watu walikuwa na sababu tosha za kwenda. Huenda wengine hata walisema katika mioyo yao, baadaye tukikutana na Yesu nitamshukuru. Lakini huyu mmoja alisema ya kwamba nitaenda wakati wa sasa, na akaenda. Na alipoenda, Yesu Kristo alinena maneno ya ajabu. Alisema ya kwamba your faith has made you well, ya kwamba umeponywa katika njia ambayo wengine hawakuponywa. Watu wengi husema ya kwamba huyu mtu mwingine aliponywa kwa njia nyingine ipi ile wale wengine hawakuponywa? Ukweli wa mambo ni ya kwamba maybe it's a difficult question to answer. Lakini mimi naona ya kwamba ni kama huyu mtu aliambiwa kwamba wewe nilikuwa nimekuponya mwili, lakini sasa hata roho nimekuponya. Nimekuponya katika njia ambayo milele wewe utakuwa wangu milele. I wish wale 10 wangerudi, maana kuna kazi ambayo Yesu hangelikuwa ametenda. Unajua wakati mwingine tunang'ang'ania baraka, hatukurudi kusema asante, hatukujua katika kurudi kusema asante tunafungua milango ya baraka zingine. Ni baraka zingine ambazo tunafungia, maana ingratitude inhibits the work of God. Kukosa shukurani kunafanya kazi ya Bwana isitendeke. Yesu Kristo alitembea kule ushago kwao. Alipoenda yule ushago kwao, unajua watu hawana shukurani kwa Yesu kule ushago kwao. Wanaona yule kijana wa fundi, wana ule kijana wa Mariamu, wanamuona tu hivi hivi. Ni watu ambao hawana shukurani kwake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hata hangeweza kutenda miujiza mahala pale, maana walifunga kazi ya Bwana, maana hawakuwa na shukurani. Kumbe ulipobarikiwa ulihitaji kushukuru Bwana. Kumbe kutoshukuru Bwana ndio kunafanya kazi ya Bwana isitendeke. Unafungia kazi ya Bwana katika maishani mwako, maana ya kukosa shukurani. Tumefungia kazi za Bwana namna gani katika maishani mwetu katika kukosa shukurani? Hawa wana wa Israeli kama wangelikuwa na shukurani, ni yapi Bwana ambao hawangewatendea? Hata miaka ile ambao wako jangwani ni kwa vile hawana shukurani. Wangelikuwa na shukurani na kutii Mwenyezi Mungu, wangelikuwa wamefika katika nchi ya ahadi. Lakini kukosa kwao shukurani, ni watu ambao katika kukosa kwao shukurani hawakuendelea vizuri. Paulo akiandika kitabu cha Waroma mlango wa kwanza anasema kuhusu vile watu wamepotea katika hali ya dhambi, na anasema ya kwamba hata kama walimjua Mungu hawakumwabudu na wala hawakumshukuru. Yaani walimjua Mungu na hawakumwabudu na vile vile hawakumshukuru. Kukosa shukurani kunapinga kazi ya Bwana. Na jambo la mwisho la hatari ya kukosa shukurani ni ya kwamba si tu kunaleta majivuno, ama pia kuna haribu uhusiano, ama vile vile kuna katiza kazi ya Mungu, ama kuna kataza kazi ya Mungu, vile vile kunaleta ghadhabu ya Mungu. Kunaleta ghadhabu ya Mungu. Katika kifungu hiki ambacho tumesoma mara mbili tunaona ghadhabu ya Mungu. Mara moja tumesoma, lakini pale chini ukiendelea kusoma utaona jinsi ambavyo Mungu alivyowaua hao watu ambao walipata nyama. Baada ya kupata nyama, katika mstari wa 33 inasema, kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali katika ya meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa mpigo mkuu. Bwana akawapiga watu kwa mpigo mkuu. Mahala pale kwanza tulikuwa tumeona ya kwamba Bwana alikuwa hasira yake imeleta moto, literally fire. Hapa tunaona ya kwamba Bwana aliwapiga katika mpigo mkuu. Hawa watu kwa vile Mungu alikasirika na wao, na hata na wewe unaweza kasirika. Najua wengine wenyu umeshawaitendea mtu kitu kizuri, hakukushukuru, na even beyond more than that alienda akatenda mambo mabaya, akakusema mabaya, ukasema huyu nilimtendea vyema lakini amenilipa na ubaya. Hivyo basi ukawa na hasira. Lakini hawa walichochea hasira ya Mungu. Walichochea hasira ya Mungu. Maana kutoshukuru kumbe kunaleta hasira ya Mungu. Mungu anasema angalia huyu, nilimuinua, Wakati ambapo alikuwa chini, wakati ambapo hakuwa mtu, nikamleta akawa mtu. Sasa muangalie, muangalie. Na by the way, tunaishi katika watu wengi ambao Mungu amewatoa kutoka hali ya chini. Na watu ni wanyenyekevu wakiwa katika hali ya chini. Na unakuta mtu akiwa hali ya chini ananyenyekea, anamuitia Bwana, anamwambia Bwana nikumbuke. Lakini Bwana akianza kukuinua unasahau. Sasa una expect Mungu abehave namna gani? Ama ile si hasira ya Bwana unaoitisha? Ni hasira. Yaani Bwana anaangalia hawa watu, anaangalia yale ambao wamewatendea, vile ambavyo wamewaokoa kutoka Misri na ukombozi wake juu yao. Sasa wameanza kusema afadhali angetuacha. Hata sijui ni nani alimwambia akuja tuchukue kule Misri. Tulikuwa tunaendelea maisha mazuri, tulikuwa tunakula greens nzuri na nyama nzuri, maisha yetu yalikuwa bora. Hasira yake iliwaka juu yao. Kumbe kutokuwa na shukurani sio tu ya kwamba tu ni kutokuwa na shukurani. Kumbe vile vile ni kuchochea hasira ya Bwana juu ya maisha yetu. Mungu anakasirika na sisi wakati ambapo anaona ya kwamba ulikuja nikakutendea haya, nikakutendea haya, nikakufanya vile, nikakuokoa, na hivyo basi hauna shukurani. Lakini wacha nikwambie, hakuna kukosa shukurani kuu kama kutopokea zawadi. Hakuna majivuno mabaya kama watu ambao wasiopokea zawadi. Umeshaipelekea mtu zawadi akaikataa, akaichukua kukurushia. Na ni zawadi tu ulikuwa umempelekea. Mungu ametoa zawadi ambayo ni Yesu Kristo. Paulo katika kuandika katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 anamalizia kwa kusema ya kwamba na ashukuriwe Mungu kwa zawadi yake isiyoweza kuelezewa. Thanks be to God for his indescribable gift, Jesus Christ. Zawadi hii imetolewa kwa kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambaye he is so ungrateful kama yule ambaye anakataa zawadi ambayo Mungu anampea. Na hasira ya Mungu itakuwa ni hasira kuliko ile ambayo alitoa wana wa Israeli. Kuna watu wengine kama wana wa Israeli vile ambavyo walivyokataa mana, chakula ambacho Mungu alipeana jangwani, wamekataa Yesu Kristo, zawadi ya Mungu. Na wacha nikwambie, hakuna hasira ambayo ni ya Mungu itakayokuwa kali ya Mungu kama hasira ya madharau na kiburi ya kumkataa zawadi ya Mungu isiyoweza kuelezewa, yaani Yesu Kristo. Tuombeni pamoja. Bwana, siku hii ya leo maombi yetu ni ya kwamba ukatuumbie moyo wa shukurani. Siku hizi za mwisho kuna roho wa kutokuwa na shukurani, watu kuzoea mambo, watu kuona mambo kama ni kawaida. Si neno lako limesema ya kwamba siku za mwisho watu wengi watakuwa wasiokuwa na shukurani. Tunaomba ya kwamba Bwana tusikahesabiwe kati ya wale wasiokuwa na shukurani, bali Bwana ukatupa moyo wa shukurani, moyo wa shukurani mbele zako, na ili tujue ya kwamba mambo yote hutoka kutoka kwako Bwana. Na katika dakika chache tunapoenda katika kukushukuru kama familia, tunaomba ya kwamba utujalie moyo wa shukurani. Tusiwe kama wana wa Israeli wenye shingo ngumu, wenye kupiga kelele na kunungunika kila wakati, wasioona wema wako katika maishani mwao. O Bwana, tunaomba ya kwamba ukafanya sisi na vyote vilivyo ndani yetu vilihimidi hili jina lako Bwana, na likupe shukurani. Sababisha ya kwamba tusikasahau na mema uliotutendea. Sababisha ya kwamba fikra zetu zisiwe fupi, ya kwamba tusisahau na umbali ambao umetutoa Bwana. Sababisha ya kwamba tusikaone kama ni kawaida, bali tukajawe na shukurani mbele zako siku hii ya leo. Tunaomba Bwana tuokoe na hatari ya kutokuwa na watu wa shukurani. Tuondolee moyo wa kutokuwa na shukurani. Create in us a heart of gratitude. Na ili Bwana tukawa watu ambao they are overflowing with thanksgiving, kama vile neno lako linavyotuamuru siku hii ya leo. Tunaomba ya kwamba Bwana rejesha uhusiano ambazo tumezivunja kwa kukosa shukurani. Tujaze na shukurani kwa wake zetu na waume zetu na kwa watoto wetu na wafanyi kazi wenzetu na jamii ambayo imetuzingira. Tujaze na shukurani hata katika kanisa hili.
Tukashukuru wazee ambao umewainua mahala hapa, tukashukuru vikundi vya uimbaji, tukashukuru kina mama viongozi, tukashukuru kwa baraka ya mtu na mwingine katika kanisa lako. Bwana, tunaomba ya kwamba ukatujaze na shukurani katika vinywani vyetu. Tuondolee kutokuwa na shukurani, Mwenyezi Mungu. Jaze mioyo yetu na shukurani. Na juu ya yote tujaze na kuwa na shukurani kwa ajili ya zawadi yako ambayo hatuwezi tukaielezea, ambaye ni Yesu Kristo, kipenzi cha mbingu. Oh, ni zawadi aina namna gani hii ambayo umetupeana kwa ajili yetu. Na kwa sote ambao tumepokea zawadi hii, tunaomba ya kwamba mioyo yetu isikakome kukushukuru kwa mema ambayo umetutendea kwake Yesu Kristo, na kwa baraka yake Yesu Kristo, na baraka zisizokuwa na mwisho ambazo tumezipokea kwa jina la huyu ambaye ni kipenzi cha mbingu, mwana kondoo wa Mungu. Basi Bwana, kama kunao ambao hawajapokea zawadi hii siku hii ya leo, ningeomba ya kwamba mioyo yao ikaijaza na shukurani, na katika kushukuru zaidi wakapokee na unyenyekevu zawadi yako ambayo ni Yesu Kristo. Basi Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya sisi sote, na kama tumeokoka twalisifu jina lako, maana Yesu Kristo kipenzi cha mbingu, zawadi yako. Tuomba ya kwamba tunapoendelea shukurani hizi ukazipokee, maana kwake Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na watu wa Mungu tunasema amen, amen. Asante sana.